Kutoka ndani ya Shutikali TV, kipindi ambacho kitakuwa kikielezea shabiki mmoja mmoja. Tunakuletea mahojiano na shabiki mmoja mmoja mpaka nyumbani kwake. Tunamfuata shabiki mpaka pale alipo kujua historia yake ya kuanza kushabikia soka imeanzia wapi, nini anapenda, lakini pia majirani wa shabiki huyu watazungumza kwa namna wanavyomfahamu mtu huyo, anavyokuwa nyumbani, lakini hali anayokuwa nayo pale ambapo anatoka uwanjani, na sintofahamu mbalimbali utapata kuzijua kupitia shabiki kutoka ndani ya Shutikali TV. Lakini nikuhabarishe tu kuwa sasa hivi nipo maeneo ya Temboni ambapo tutaenda kuzungumza na shabiki, huenda ukawa unamfahamu au haumfahamu. Lakini vile vile tutakuletea vitu mbalimbali vya kimichezo kutoka hapa Shutikali TV. Mimi ni Zaina Mohamed, stay tuned Shutikali TV.
Naam.
Tunaendelea na msako wa shabiki mmoja mmoja na tumeshafika eneo hili. Utakwenda kujua ni nani leo ambaye tumekuja kuzungumza naye. Mimi pia sijamjua, lakini hebu ngoja tugonge mlango wake, tutajua nani atatoka.
Karibu nani?
Kuna mgeni wako.
Aya. Sasa mbona mjanipa taarifa jamani, wala sina mahusiano yoyote kwamba mnakuja nyumbani. Vipi dada?
Unafahamu kwamba sisi tunafanya msako wa shabiki mmoja mmoja, kwa hiyo tunamsaka shabiki mpaka kwake, mpaka chimboni kwake, yani popote alipo sisi tunamfuata.
Hii ni kama surprise imenifanyia kwa sababu da hapa nilikuwa najiandaa kutoka, yani umenifanyia surprise ambayo hata sijaitegemea. Mimi hicho kitu sikifahamu na naona ni kama mara ya kwanza hivi. Lakini karibuni kwanza ndani.
Asante, tumekaribia na nipo na mwenzangu, tutakuja tutazungumza mengi na dada Jesca. Nafahamu wengi wanamjua kupitia vitu mbalimbali, lakini leo tumemfanyia surprise kuja kuzungumza naye. Utajua mengi kuhusiana na yeye, kuhusiana na kitu ambacho anakipenda, lakini pia maisha yake ya nyumbani ukitofautisha na akiwa uwanjani. Kama unavyoona tumeshakutana na mwenyeji wetu, lakini pia ameshatukaribisha nyumbani kwake, hivyo sisi inabidi tuingie ndani tuendelee kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na life yake, alafu mengine yatafuata.
Karibuni sana.
Asante. Mambo dada Jesca?
Poa, habari ya kazi?
Nzuri. Leo tumekufanyia surprise mpaka nyumbani kwako, lakini lengo kubwa ni kumhabarisha na kumfahamisha mtazamaji wa Shutikali juu ya wewe kushabikia timu ya Yanga, lakini pia wapi ulianzia na historia yako moja kwa moja. Lakini kwanza tungependa kufahamu majina yako yote matatu.
Naitwa Dainesi Philip Onyoni, mzaliwa wa Songea, alimaarufu jina Jesca GSM au Jesca Manji.
Unasema unaitwa Dainesi, lakini wengi wanakufahamu kwa jina la Jesca Manji. Jesca Manji limekujaje?
Jesca Manji kama Jesca Manji ni majina ambayo nilipewa na wazazi wangu vile vile, lakini Manji kama Manji ni kipindi nachukua ubingwa 2016 17 ile nachukua tuzo Mlimani City.
Ndio ukajipa jina la Jesca Manji moja kwa moja, likaongezeka kwenye Jesca.
La Manji liliongezeka kutoka Jesca Philip Onyoni ikaja Jesca Manji.
Na lini ulianza kuishabikia klabu ya Yanga na ilikuwaje mpaka ukafikia hatua hiyo kuipenda Yanga na mpaka wewe unakuwa maarufu?
Anakumbuka mwaka 1998 Marehemu babangu mdogo Robert, Mwenyezi Mungu amlaze marehemu pema peponi, ni Yanga. Ila babangu mzazi Philip ambaye yuko hai, yeye ni Simba pamoja na mamangu mzazi Jeni. Hivyo Yanga ilikuwa ikishinda kuna vitu ambavyo tunapewa na yule baba yetu mdogo. Aidha kama ni madaftari au kuna zawadi, lakini Simba ilikuwa ikishinda baba anunui kitu chochote, na ikifungwa zaidi mnakuta mnatandikwa nyumba nzima bila sababu. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ikifungwa baba yetu anakuja na zawadi, ishinda anakuja na zawadi. Tukajiuliza mbona baba yetu mzazi yeye ni Simba na mama ni Simba, lakini Simba ikifunga ikishinda hajawahi kutuletea zawadi, ni kwa nini? Ikatokea tu kadri unajua mzazi anavyokulea, iwe ba mdogo au ba mkubwa, anavyokulea katika kitu ambacho yeye anakipenda, unajikuta unavyozidi kukua unakipenda, unakipenda. Basi mpaka saa hizi ukiangalia asilimia kubwa ya familia yetu ni Yanga. Wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, mtu wa Simba kwenye familia yetu katika kaka zangu hakuna zaidi ya baba na mama.
Na baada ya kutoka katika hiyo hatua ya udogo katika malezi ya baba na mama, ukawa unaendelea kuishabikia klabu ya Yanga. Kitu gani ambacho umejutia toka uanze kuishabikia Yanga, hasa baada ya kuwa Jesca Manji ambaye anajulikana kwa shabiki kindakindaki wa Yanga?
Sijawahi jutia kitu chochote, na mtu ambaye alianza kunipeleka taifa ni mwanaume wangu ambaye nilizaa naye mtoto wangu anaitwa Mili. Yule ndo alonifanya mpaka jina langu likawa kubwa, ambaye anaitwa Emmanuel Dani. Na yeye ndo alonifanya mpaka saizi nimefika hivi kuwa Jesca Manji.
Dada Jesca, umeolewa?
Sijaolewa.
Unaishi na mwanaume?
Naishi na dada yangu mpenzi wa Yanga ambaye anaitwa Salome. Nilikutana naye 2016 na alikuwa na maisha fulani hivi duni ambayo siwezi kuelezea sana. Huwezi ukamwanika mtu hadharani kwa sababu unavyomsaidia mtu usimwanike. Kwa huyo ndo naishi naye na niko naye hapa nyumbani.
Kwa upande wako tumeona ukiwa Yanga inapocheza unahudhuria sana uwanjani. Je, kitu gani ambacho wewe ulienda kukishuhudia timu yako inapocheza na hukutarajia kama kingetokea, na ilikuwa ni siku gani kama unaweza kukumbuka?
Kitu ambacho sikukitegemea kwa Yanga ile ya Zaela ambayo ingeweza kushika nafasi ya pili, kitu ambacho ile kutoka bila bila mechi ya kwanza ambao tumetoka na Simba ambao ilikuwa Simba nzuri kuliko mwaka huu 2020. Hicho ndio kitu nilikuwa nikienda uwanjani nawaza hivi kweli kikosi hichi leo itakuwa hivi. Lakini niliona ukomavu wa Kabwili, niliona ukomavu wake alivyokaa golini mpaka tunaweza kudraw ile mechi bila kufungana. Na ndio kitu ambacho sikutegemea kwamba da hichi kikosi ambacho watu wakiamini leo ndio kimefanya mpaka tumetoa draw na watu.
Na katika kuwa mpenzi wa Yanga, kuna siku ambayo itokea ulifarakana labda na ndugu, familia kutokana na mambo ya ushabiki wa timu?
Sijaifarakana na ndugu hata mmoja kwa sababu ya ushabiki. Kwa sababu mamangu na babangu wanajua nini nakipenda, na namshukuru sana babangu na mamangu, huwa saa nyingine wanasupport hata ninavyotangaza jezi za GSM. Wanaambia basi japokuwa ni Simba, wanakuambia tutumie na sisi tuvae. Na watumie wanavaa. Na kama baba ataona ile kama ile goli ya Morrison, babangu alinipigia simu asubuhi sana. Akaniambia mwanangu leo mnashinda, najua kabisa mnashinda. Naomba unitumie zawadi. Nikamwambia nitakutumia baada ya kushinda. Na ni kweli baada ya hapo tulivyoshinda nikaamua nimuingizie babangu shilingi 30,000 akapate naye kitu chochote cha baridi.
Tunakumbuka kwamba kuna muda ambao ulipewa adhabu na TFF. Je, lakini hatukupata mwendelezo wa tukio lile. Je, unaweza kuambia nini watazamaji wa Shutikali TV kuhusiana na kile ambacho kilisemwa na TFF kuwa mlikaa chini mkayamaliza au ulilipa fine?
Siku zote ukiitwa polisi anatakiwa uandikiwe barua na kufika polisi. Jina langu halisi nimekutajia ambao nimepewa babangu na mamangu. Hilo ni jina maarufu na aliweza kuongea tu katika mitandao. Lakini ilipendeza sana kama ningeandikiwa barua. Lakini namshukuru mkuu wa wilaya Kiamia, nadhani wengi mnamfahamu. Yule ndo amejitahidi sana kufuatilia, ikaonekana kule hakuna kitu chochote. Na yeye ndo akaniambia unaweza ukaingia uwanjani. Hivyo Ningepewa adhabu ya barua ningekubali kweli mimi nimefanya, na naomba kama kweli mimi Jesca nimefanya hilo tukio, basi naomba klipu yangu ichukuliwe iangaliwe zaidi ya mara 100. Nikionekana pale kwenye lile tukio niko tayari kutumikia hiyo adhabu.
Je, kwa tukio lile ambalo watu wengi walikuwa na posti mtandaoni kama hivyo barua ilitumwa kwamba hili tukio linamhusisha Jesca Manji, wewe kama shabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga ulijisikiaje na ulipata simu yote kutoka katika uongozi wa klabu ya Yanga?
Hapana.
Na ulikuwa katika hali gani wakati huo unashukiwa na tukio hilo?
Siku napata taarifa nilikuwa na mgeni. Ghafla akaniona nimebadilika sana. Afu nimekuwa ni mtu mwenye hasira. Nilipigiwa simu na redio moja hivi inaitwa Wapo. Kitu kama Wapo. Aliniuliza wakati sijapata taarifa. Nilikuwa na kaka mmoja anaitwa Shegi, akawa anani please sana, ananiambia damu yangu kausha, hivi vitu vitaisha, unaona. Jesca, hebu hivi vitu viache. Unaona, wewe fuatilia, ukishajua kwetu tutajua. Hakunaga nchi ambayo shabiki anafungiwa hata siku moja. Hii ndio itakuwa ya kwanza Tanzania. Kiukweli ilinichukua, yani unajua ni kama kuna kitu unajua shabiki ambaye amezoea furaha yake katika maisha yake ni mpira, alafu inatokea wanakupa bani ya mwaka mmoja, inakuwa kama nimempoteza mtoto wangu ninayempenda nisitomuona tena. Ndio ilivyokuja kutokea. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wananipa moyo, na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa kwenye lile kundi nao hawakupenda hicho kitendo. Naona cha yule kaka kwenda kusema mimi nimempiga kati, so mimi mtoto wa kike. Sidhani kama kwa mtu ambaye ana akili timamu akakae kabisa akasema mimi nimempiga mtu mwenye ule mwili mkubwa vile, sidhani.
Vipi kutoka katika uongozi wa klabu ya Yanga, je, ulivyokuwa katika hali hiyo, vitu kama vile vinakuandama, walikuwa wana nini juu yako cha kukusaidia?
Labda tu nikwambie kitu kimoja, katika mapenzi ya mpira ni wewe binafsi na nafsi yako, labda sio kwamba eti uongozi utahangaika na wewe. Hivi leo hii mimi Jesca nimekufa pa, watoto wangu watalelewa na Yanga au watoto wangu watalelewa na wazazi wangu?
Wazazi wako?
Basi jibu unalo mwenyewe.
Dada,
Jesca, kulikuwa kuna watetezi kwenye ile kesi na dhidi ya Simba. Watu walikuwa wanasema sijui kulikuwa kuna chakula, watu wakasema sijui kulikuwa na sumu, sijui nini. Mazingira ya kweli kulikuwa kuna uhalisia wowote? Maana
Mimi mwenyewe nikiingia uwanjani mvivu kula. Sasa sijui inakuwaje kubeba chakula kuingia nacho uwanjani. Na ndo maana nimeomba kama kweli nilibeba chakula, nahitaji klipu ambao Jesca anaonekana namgea yule kaka chakula. Mimi mwenyewe tu mvivu kula. Na watu nilokuwa nao ni Kevin na dada moja anaitwa Clara. Hao ndo na mpaka naingia, wale ndo wana uwezo wa kusema Jesca anaingia Morogoro alikuwa na nini mkononi. Nilikuwa na window kunao nimemalizia mlangoni. Nimeingia mikono mitupu na hela zangu na simu yangu. Mimi sidhani kama naweza nikawa kiongozi kwenye klabu Yanga na kupenda kufanya nini. Mimi hamasa yangu kubwa ni kuhamasisha mashabiki.
Labda sasa ungepata labda ungekuwa kiongozi wewe, ni kitu gani unahisi kingekuwa kikaa hichi kikaa hichi kikaa hichi?
Sina vitu vya kufanya mimi niwe kiongozi. Mimi nishakuwa shabiki tayari.
na kwa upande wako pale ambapo unaenda uwanjani na unapata matokeo yale ambayo hukuyatarajia kuwapata, huenda labda mmefungwa, unakuwa katika misukosuko gani barabarani wakati upo unatembea mtaani, unakuwa katika hali gani? Maana tunaelewa watu wengi wanakufahamu. Sasa pale ambapo unakuwa labda umefungwa, upo katika yani hali gani?
Kwanza kabisa mimi nikifungwa na tuna uzuri, tukitoka Temboni kwenye tawi letu kule ng'ambo, tunaondokaga na basi letu. Kwa hata tukitoka mle ndani tunaingia ndani mpaka kuja kufika hapa ni usiku. Kiukweli nikifungwa mimi wasitoke nje na siwezi kula.
Na dada Jesca, kwenye masuala ya mpira, wewe unaamini uchawi au unaamini mpira unapigwa pale pale uwanjani?
Kama ni uchawi basi hata Sumbawanga kungekuwa kuna timu.
Mbali na kuwa shabiki wa Yanga, wewe unafanya kazi gani? Unajishughulisha na shughuli gani labda?
Unajua nyumbani kwetu Mbalali. Mbalali unakujua?
Nasikia.
Kwa hiyo unakula tu bwabwa Dar es Salaam, unajua bwabwa unatoka wapi? Hapa penyewe mtaondoka na kilo moja moja tu mkapike.
Wacha. Da, tashukuru lakini.
Japokuwa nimefanya surprise. Huwa nauza mchele ambao nauchukua nyumbani Mbalali na mara nyingi nauzungusha kwa mama ntilie hapo Temboni ili kuweza kupata riziki. Si unajua mimi mtoto wa kike Na watoto na familia ambayo inanitegemea niweze kulipa kodi, na mara nyingi nafanya matangazo, kuwa MC kwenye mambo kama ya PA, unakuta nikienda nikirudi sikosi 200,000 3. Kwa ni moja ya maisha, ni changamoto ambazo nilizo nazo.
Ushawahi kufikiria labda kuhama Yanga na kuwa shabiki wa klabu nyingine?
Awe.
Kuna ugumu gani kwani kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine?
Unaweza ukabadilisha kabila? Dini unaweza, kabila unaweza kubadilisha?
Huwezi kubadilisha kabila. Unasema kabila, ile kabila umezaliwa nalo, yani baba yupo kabila hili na wewe utakuwa.
Babangu Mngoni, mamangu Mwanje. Sasa mimi si Mngoni tayari. Ndajitaje Mpare wakati mimi ni Mngoni?
Inamaanisha kwamba huwezi kutoka Yanga kwenda labda Azam, Simba.
We.
Au labda nikitumike kiasi gani, ni kitu gani?
Siwezi. Mimi ni Yanga na timu yangu ya nyumbani ni EF. Kwani wewe bwanako akikuzingua unasema niachane nitafute bwana mwingine?
Inawezekana.
Haiwezekani, bwana ulompenda kutoka moyoni.
Iwe inamaanisha kwamba Yanga umeipenda kutoka moyoni.
Yaani mimi muache mwanaume wangu, acha watoto wangu, Yanga ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Hadi mtoto.
Hakuna mtoto wangu anayevaa jezi ya Simba, kwanza ni marufuku. Hilo la kwanza. Humu ndani hakuna kitu chekundu. Kikinunuliwa kikombe na choma moto.
Sasa kwa upande wa mtoto, unajua mtoto anaweza akawa anapenda kitu, labda mama mimi naipenda Simba, nataka kuwa Simba. Itakujaje unamkataza? Si utaona kama vile unamnyima haki yake.
Hawajawahi hata kuzungumza hicho kitu. Kwanza akiongea hicho kitu ni kama sasa mama nataka nikuue.
Kwa hiyo umepinga kabisa hilo ndani ya nyumba yako.
Unamvalishaje mtoto nguo nyekundu amekuwa mganga kienyeji yule?
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwenye msimu 2020, 2021, tukiona Yanga sasa hivi ipo kileleni japokuwa bado mechi nyingi mbele yao?
Mimi sina la kuambia zaidi kuambia kwamba mpira sio uadui, mpira sio ugomvi, na hivi sasa kuna kitu chetu ambacho tunaenda kukianzisha mashabiki wa Simba na Yanga ambao Alhamisi tutakuwa Wasafi, akiwepo Bigi, wale wote wa Morogoro watakuwepo, tukiwepo na kina Jimmy.
Dada Jesca, kwa upande wako, je, ushawahi kupata usumbufu wowote DM kutoka kwa wachezaji au viongozi wa klabu yoyote ile?
DM kuhusu nini yani?
Wewe kama mtoto wa kike tunajua kuna masuala mengi, labda mtu anaweza akavutiwa na wewe akasema hebu ngoja ni DM Jesca.
Wachezaji na wasingizia, hata viongozi wangu nitakuwa nimewakosea heshima hisi.
Kwa watu tofauti tofauti, lakini tunajua ni jambo la kawaida.
Ni wengi tena wengi, mpaka wengine na wabroke. Wengi sana.
Na mtu kama mtu tu wa kawaida anaweza akaja DM labda kutaka ushauri wa kitu fulani, tunajua wewe ni msichana, labda msichana mwingine akavutiwa na wewe, labda anataka kumwomba dada Jesca ushauri wa kitu fulani, unajibu message?
Ushauri wa kama nini yani? Unajua Easter saizi wengi wanao ku DM wengi hawaji kwa ajili ya ushauri. Kuna mtu mwingine tu atakuomba picha za ajabu, afu mimi nimelelewa kwenye maadili ya heshima, siwezi nikamtumia mtu picha ambazo hazina maadili kitanzania. Alafu kitu kingine, kila mmoja ukiwa na mjibu DM, yani kila mmoja ukiwa na mjibu DM, sidhani kama tutafika.
Labda mdada, yani kama mtu msichana anapenda labda naomba labda dada Jesca na kitu hiki na hiki na hiki imenikuta labda katika maisha yangu, naomba unishauri. Je, kwako hiyo unaichukuliaje?
Hiyo naichukulia vizuri na tayari ameshaomba, alafu ni wengi ambao wanapitia vitu kama hivyo, kwa hiyo sidhani kama nitashindwa kumjibu. Kwa kwangu hicho ni kitu kizuri sana, kwa sababu napenda sana kumsaidia mtu ila uwezo sina.
Na dada Jesca amezungumza mengi kuhusiana na tangu ameanza kuishabikia klabu ya Yanga, lakini pia jinsi ambavyo anajisikia pale ambapo anatoka uwanjani akiwa na matokeo ambayo hayajaridhisha. Dada Jesca, tunaomba ridhaa ya kuzungumza na ndugu zako.
Ndani kwangu nina ndugu yangu ambaye mimi napenda kumuita mama, na ni mama yangu kweli, kwa sababu hapa katikati nilikumbwa na maswaibu ambao sikuweza kwenda chooni hata kurudi ndani, huu mguu ulikuwa una shida hata ukiangalia mpaka leo. Kwa yule ni kama mama yangu, japo tulikutana 2015, alitokea tu kunipenda kwenye ushabiki, lakini Mwenyezi Mungu naona aliamua tu kumleta ili niweze kukaa naye na tuishi kama mama yangu namchukulia.
Na unamchukulia kama mama yako, unaweza kutuambia anaitwa nani na vipi kuhusiana na familia yake sasa kukuruhusu ukaa naye?
Uzuri familia yake wananifahamu na watoto wake huwa wanakuja hapa. Huyu dede kwao Dodoma, lakini alikuwa anakaa ng'ambo kule.
Aliposhindwa kulipa kodi akarudi Dodoma. Lakini baadaye mume wake akasema mke wangu anataka aje apumzike huko kwako. Nikasema sawa. Alivyokuja hapa akasema naomba nipate msaada wa vitu vya kusikia kwenye masikio, na matatizo ya masikio huwa asikia. Aliingia tu bafuni kuoga, bahati mbaya, tunasema bahati mbaya, ghafla akawa hasikii. Mpaka leo huwezi ukaongea naye mpaka umuelekeze kwa vitendo. Kwa hiyo ilihitajika 800,000 ambayo kuna siku kulikuwa kuna sherehe ya Yanga, watu wa Yanga baadhi walichanga, ilipatikana 105,000.
Na vipi juhudi za kuendelea labda kushughulikia tatizo hilo la kupata vitu ambavyo vitamsaidia dada ndugu yako ili aweze naye kurudi katika hali yake ya kawaida? Una juhudi gani ambazo zinaendelea?
Mpaka saizi kuna kitu mimi ambacho nakifanya, nilisema nitaongeza 200,000 iwe 305,000. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kumpa hela aweke kwa ajili ya hayo matibabu, lakini right kama angetokea mtu wa kumpa hivyo vitu, katika nafsi yangu mimi ningejisikia faraja, kwa sababu naye kuna muda anaongea na ananiambia natamani ningekuwa nasikia kama wewe, tuwe tunajibizana, lakini sio kwa vitendo.
Na yeye ni shabiki wa timu gani au yeye hana mapenzi yote na soka?
Ni vizuri zaidi labda ungemuuliza mwenyewe, nikisema mimi utasema namsemea, lakini yeye anapenda sana Yanga, ila sababu asikii vizuri, ungemuuliza mwenyewe. Na hapo amevaa nguo za nyumbani, lakini na jezi anayo.
Na mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, haya ndio maisha ambayo anaishi dada Jesca. Lakini pia mbali na tunavyomuona dada Jesca kwenye masuala yake ya soka, dada Jesca ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia binadamu wengine kama binadamu wa kawaida. Tutazungumza na ndugu wa dada Jesca. Mambo
Ya bendera na bendera ngapi 30?
mzima? Ni shabiki mzima?
Sogezee mic.
Piga hesabu 22 hapo.
Mzima.
Ni shabiki wewe wa timu gani?
Nani? Tatizo masikio.
Hausikii? Pole sana.
Mwachie, niko da hapa nafanya interview mara moja.
Na umepata matatizo hilo toka muda gani? Muda gani? Muda gani umepata matatizo hilo? Muda gani?
Yamenichukua muda ni mrefu sana. Kwa vile ukiangalia hali hamna. Ndio maana imenichukua muda mrefu. Lakini sasa hivi wanasema kuna uwezo wa kuweza kuvaa vitu masikioni.
Masikioni.
Sasa hela kununua vile vitu masikioni hamna.
Vipi kwa upande wa wazazi, wanalichukuaje swala hili katika mambo ya fedha ili kuweza kupata vitu ambavyo vitafanya usikie?
Baba kafariki. Baba kazaliwa mmoja katika familia.
Mmoja.
Kwa hiyo baba alipofariki sisi tunakuwa tuna baba wala baba mdogo kwa sababu alizaliwa mmoja.
Mmoja.
Mama hana hali, analima tu.
Kwa hiyo pole kwa tukio ambalo limekukuta. Pole.
Asante.
Na labda unaishi na dada Jesca, yeye pia anasema anafanya jitihada za yeye kuweza kupata vitu ambavyo vya kuweza kusikia. Unajisikiaje kupata mtu ambaye sio ndugu yako lakini ameamua kukuchukua wewe kama ndugu yake na kuweza kuishi naye? Una nini cha kuongea kwa dada Jesca? Una kipi cha kumwambia dada Jesca?
Bado sijasikia.
Una kipi cha kumwambia dada Jesca?
Anasema wewe usilie kwanza, sawa? Ehe. Anasema wewe unataka kuniambia mimi nini? Una kipi cha kuzungumza na mimi?
Nataka
Angalia kule.
nikwambie wewe. Mimi nilichokuwa ninaomba wanisaidie waninunulie vyombo ambavyo wanasema kuna vyombo ambacho unavaa unaweza ukafanya nini ukasikia.
Na kwa upande wa dada Jesca, amekaa na wewe muda mrefu.
Ongea.
Umekaa na dada Jesca kwa muda mrefu, anakusaidia. Nini unamwambia dada Jesca wewe kama wewe? Unamwambia nini dada Jesca?
Namwambia nini Jesca?
Anasema
Anisaidie, aninunulie vyombo vya kusikia ili nisikie niweze nikafanya biashara yoyote ile, kwa sababu kama umebeba matunda usikie, wakiita wewe leta matunda usikii, wewe unafanya nini? Unaenda tu.
Kabla ya kupata tatizo hili ulikuwa unajishughulisha na biashara gani?
Kama nimesikia nitaanzisha biashara gani?
kabla ya wewe, na kukatazaga kulia kila siku, usilie. Kabla ya wewe kupata haya matatizo ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa ninauza jezi, Nilikuwa ninauza vitenge vya wax kwa kukopesha.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Shabiki wa timu gani?
Hii biashara nilikuwa naifanyaje?
Wewe ni
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga sana.
unaipenda Yanga?
Malizia hapo. Simchoshe.
Sawa, tupo nyumbani kwa dada Jesca, tumepiga naye story,
Kuna watu wamelala kule nyuma.
Wamekimbia.
Wamekimbia?
lakini pia dada Jesca yupo na ndugu yake, ni mama yake mwenyewe amezoea kumuita jina hilo, ambaye ana matatizo yaliyomkuta toka muda mrefu na
Mkuta anaoga matatizo.
anaoga.
Wakati anaoga.
Na
Mbona hujavaa jezi?